Mpenzi mtazamaji, hii ni Gachi TV. Mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa polisi Chacha N. Maro, wakati akizungumza na kutoa elimu kwa jamii kupitia Voice FM 90.1 mkoani Rukwa, amewathibitishia wananchi kuwa jeshi la polisi limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwadhibiti matapeli, waganga wa kienyeji au wapiga ramli chonganishi ambao wamekuwa wakijifanya ni waganga wa tiba asilia. Matapeli hao wanaojulikana kwa jina la LAMBALAMBA au maarufu kama KAMCHAPE.
LAMBALAMBA kwa mkoa wa Rukwa sisi tumeshinda.
Acha bana.
Chini ya kamanda wangu, ukigusa usijaribu, ukigusa kama unaye ndugu yako anajaribu biashara hiyo anaifikiria, mwambie kamanda, muulize kamanda wa mkoa, hahitaji masiara kwa shughuli hiyo, kwa sababu tumewaleta hapa hapa Voice wale vijana ambao walikuwa wakifanya kazi ya LAMBALAMBA, wametoa elimu vizuri sana kwamba wanatapeli na namna gani wanavyofanya.
Shadrack.
Kwa hiyo sisi tutegemea kwamba sasa wananchi au wanarukwa wamepata elimu ya kutosha. Sasa wale ambao bado wana dhana hiyo, kwa sababu hata vitabu vya dini vimeandikwa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kosa maarifa.
Kukosa maarifa. Okay.
Tunafahamu kama kwenye Biblia imeandika, hali kadhalika watakuwepo. Sasa hao ndio sasa sisi kwa kupitia maelekezo ya kamanda wa polisi wa mkoa tunawashughulikia kwa kiwango ambacho hawatajaribu, na tuwaambie kabisa wasijaribu, waache wanarukwa walime, waache wanarukwa wauze mazao yao. Ile hela ambayo wanaipata baada ya kuuza mazao iwasaidie, iwanufaishe kwa kuwezesha kuwasomesha watoto na kufanya shughuli za maendeleo.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hamjawatia hatiani ila wameacha kwa sababu ya mbinu au utendaji wenu wa kazi ambao mnaofanya, au nielewe nini hapo? Sijaelewa.
Wapo ambao tayari walishatiwa hatiani,
Kesi zao zimefikia wapi?
tayari wameshahukumiwa, kwa sababu kwa mwaka huu elimu tuliyoitoa bahati nzuri imepokewa kwa kiwango kizuri sana na wanarukwa, na waliokamatwa wale tulifikisha mahakamani mwaka jana wakatiwa hatiani. Kwa hiyo Rukwa yetu ni shwari. Waliotaka kujaribu eneo la Kabwe, lakini walituma advance party ile ya kukusanya michango, sheria ikachukua mkondo wake, na saizi wako mahakamani.
Hapo hapo umegusia Kabwe, moja kati ya maeneo ambao wanaunga sana mkono LAMBALAMBA. Nini ambacho mnaweza mkaambia wananchi sasa hivi ambao wanatusikiliza?
Tuwaambie kwamba kwanza, ukienda mikoa mingine, let's say ukienda Dar es Salaam, watu wana imani na wazee wa Rukwa, waganga kutoka Rukwa, kwamba huku ndiko uasisi ulivyo wa tiba asili. Lakini inasikitisha sasa, watoto wadogo chini ya miaka 25 unawakuta kwamba wao ndio LAMBALAMBA. Tunajiuliza, wapo wazee wetu hapo, wapo mamwenye wako hapa, wapo watu mbalimbali wanajua kabisa tiba za asili. Kwa hiyo sisi tuwaambie kwamba wale wote ni matapeli, ni wahalifu kama wahalifu wengine.
Okay.
Wanachokifanya ni kuangalia wewe, wanasoma saikolojia yako, wewe ni muumini wa nini. Kama wanajua kwamba wewe unaamini sana mambo hayo ya kishirikina, kwamba kupitia ushirikina ndio maana upate maendeleo yako, wanakuwa ni rahisi kukuteka. Lakini na niwapongeze wanarukwa, tulikuwa mwanzoni tulipata usumbufu kwenye mikoa vijiji ya mwambao ya ziwa Tanganyika, lakini baada ya kutoa elimu na kufanya operation kwa kamata wale, hatujapata usumbufu kabisa kabisa kwa makuu. Na sasa tunaelekea msimu wa kilimo. Sasa na imani kama wewe mwanarukwa upo umehifadhi hela yako kama alivyosema afande kamanda, ni kipindi sasa cha kununua mbolea, kuandaa shamba, kuandaa bajeti ya mbegu, kuandaa bajeti ya watu ambao watakuja kupalilia mashamba yako au kuweka mbolea shamba. Sio tena hiyo hela uitumie kwa ajili ya kuwapa watu ambao ni wahalifu.
Okay. Sawa, tumegusia.